Ready to go.
Oh yes. Tuko tayari.
Sawa.
Yeah.
Jamani, madeni. Madeni, madeni, madeni.
Madeni, madeni. Yeah.
Madeni yametufikisha hapa. Mi naitwa Dina Marios.
Mm.
Leo niko na Edmund Munyagi, mtaalamu wa masuala ya
Yes. Nashukuru sana. Usimamizi wa fedha binafsi. Kwa tunasaidiana kuweza kuhakikisha fedha zetu tunazisimamia vizuri.
Tunazisimamia ipasavyo, tusifanye makosa, maana tukikosa pesa bwana inakuwa ni mambo mengi hayaendi.
Yes. Yeah. Mambo mengi hayaendi, sio?
Alafu hata hiyo ulionayo ukiipata sio yako,
Yeah. Mm. Ina sehemu zake inatakiwa kwenda.
inatakiwa kwenda. Alafu mbaya zaidi unadaiwa, una madeni kila kona.
Yes. Yeah.
Sasa sababu ya mimi kuwa na wewe leo Edmund,
Ndio.
watu wananifata.
Mm.
Dada Dina, nadaiwa, nadaiwa, nataka kufa, nataka kujiua, mimi nifanyaje kwenye nyumba, kwenye biashara, sielewi, hata kesho sina mkaje.
Mm. Yeah.
Sasa unajua mimi mwenyewe majibu sina.
Mm. Unakuwa hauna. Yeah.
Sina majibu ya kumpa huyu mtu ambaye ana hii stress ya madeni.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Na ili niweze kumsaidia lazima nimkutanishe na wale ambao wanaweza kumpa majibu.
Yeah. Yeah.
So kupitia social media yangu hapa, Instagram, nafikiri umeona mpaka kuna saa ulinisemesha.
Mm. Mm. Yes, nimeona nyingi.
Umeona maneno, matatizo bwana ni issue.
Nimeona. Yeah. Yeah. Ni changamoto, ni changamoto.
Issue kweli kweli.
Ndio jamii iliyotuzunguka.
Sasa unajua tunasema hivi, bwana we, hata serikali inadaiwa.
Inadaiwa, Hata mmo anadaiwa.
Yani kwamba it's okay. It's okay kukopa, kwamba hata matajiri wanadaiwa.
Yes.
Serikali inadaiwa, mimi nani nisikope?
Yeah. Yeah.
Lakini ukijiuliza wale na wao ni tofauti.
Yeah.
Yani wewe usigandamizie.
Yes.
Usigelezee tu kwa sababu Mo Dewji anadaiwa na wewe ukadaiwe.
Naodaiwe, Yeah.
Wewe una shilingi ngapi? Una biashara gani? Unafanya nini?
Yes.
Mbinu gani unatumia?
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikataka kujua reason.
Mm.
Kwa nini uliingia kwenye madeni?
Mm.
Kila mtu kaelezea. Mwingine kukopa, mwingine aliuguliwa.
Mm. Mm.
Kuna wale ambao unaona kabisa huyu kuna namna alishikwa.
Yeah. Sawa.
Amepata mgonjwa, mtoto matibabu yake labda milioni 30.
Mm. Yeah.
Uwezo hamna. Kwa unajikuta anaingia kule.
Hamna.
Hamna mtu anataka kumpoteza mwanae au kumpoteza ndugu yake au kumpoteza baba au mama.
Mm. Mm.
Kwa wale ambao wanauguza, hicho ni kipengele kingine.
Mm. Yeah.
Kuna hawa ambao wametumwa kukopa na waume.
Mm.
Tena hao ndio hao ndio mimi maskini nimewaonea huruma.
Nimeona zile. Hivi hamna mtu anayemkopea mke wake? Maana nimeona za wanaume tu kwamba bana nimemkopea mme wangu, nimemkopea boyfriend, hivyo. Hivi hamna anayemkopea?
Kuna mwanaume alikuja, oh Dadina, wewe unawaongelea wanawake tu, hata sisi wanaume kuna yaliyotukuta kisa wake zetu.
Eh. Yeah.
Nikamwambia sikilizeni, ubaya wa wanaume mnajikaza sana.
Amongei, kweli kabisa.
Hamsemi. Mimi siko hapa kwa ajili ya mwanamke, nipo hapa kwa ajili ya watu wote kuzungumza, kupata suluhisho.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mwanamke alikupiga, lete faili lake hapa, lete habari tuzizungumze.
So, tuambie.
Sawa, sikumuona tena.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri wanaume huwa mnaona aibu eh?
Yeah. Yeah, tuna ile ego yetu, hatutaki kuonekana kama na sisi tumetendwa. Umeona hivyo, labda ndo maana sio wengi ambao tunazungumza kihivyo. Yeah.
Sasa Edmund, wewe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi.
Yeah. Mm.
Umefuatilia, umeona.
Mm.
Naweza nikakusomea hata message hapo, lakini najua
Yes. Kuna zingine nimeziona, yeah.
umepitia.
Yeah.
Issue ya madeni ni mbaya.
Yeah.
Na kila siku vimikopo mikopo vinakuja.
Vinakuja.
Alafu kitu kingine nilichokuja kugundua, hawa ambao wanakopesha ukiacha benki, hawa hapa wanakopesha sahihi.
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa?
Haraka sana.
Haraka sana, yani chapu, yani sasa hivi pesa inaingia alafu mimi ndo nina shida.
Mm. Na ndio ilivyotengenezwa iwe hivyo. Unajua mimi nimewahi kusema kwamba sometimes mtu anayekunyima mkopo anakujali zaidi kuliko anayekupa kirahisi. Kwa hiyo ukienda kwenye mabenki mfano, mpaka wakupe inabidi waangalie kuna kitu, mchakato mrefu, lakini ule mchakato upo kwa ajili ya kukulinda.
Kuna mchakato.
Yes, wao kujilinda kwa sababu zile ni fedha za watu wengine, lakini pia na kukulinda wewe usije ukachukua fedha ambazo hauna uwezo nazo. Kwa wanaangalia huyu mtu ana kitu chochote cha maana kinachoendelea ambacho kinaweza kumsaidia kulipa. Umeona hivyo, anachukua kwa dhumuni la msingi. Kwa hiyo watakuuliza uliza maswali, watakufuatilia hivyo.
Uweke viambatanisho.
Kwa sasa ile inakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Lakini sasa kwa wengine anaiona kama ndio usumbufu ndio inamzuia yeye kupata pesa.
Usumbufu kupata mkopo. Okay.
Sasa hawa wengine wanaokopesha huku wanaondoa ile, kwa wanakuleta kwao. Sasa ukiangalia, kwa sababu pia Yani ile risk kwao ni kubwa, lazima riba nayo iwe kubwa.
Kubwa.
Umeona hivyo? Ndio maana unaona kwamba kuna watu watapoteza mali. Umeona hivyo? Kwa sababu umekopa ndio wewe umeweka gari. Niliona mmoja asema gari ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema utakuwa ni uchawi.
Aya, gari tatu zimeondoka.
Huu utakuwa ni uchawi, umeona hivyo? Lakini sasa wewe umeweka gari, hizo fedha umezichukua umeenda kuzifanyia nini?
Umefanya nini? Okay, sasa
Umeona? Kwa hicho ndio cha msingi cha kukiangalia.
tuanze hapa.
Ndio.
How to play smart sasa na hii mikopo. Tunafanyaje?
Okay, sawa. So cha kwanza kabisa tunatakiwa tuangalie kwa nini watu wanaingia kwenye mikopo. Alafu tutaangalia wanafanyia nini zile fedha. Lakini cha kwanza ni kwa nini.
Kwa nini?
Sasa watu wengi tunaingia kwenye mikopo kwa sababu hatuna elimu ya fedha, na nikienda kwa undani zaidi ni kwamba hatuweki akiba, hatuna akiba ya dharura, hatuna akiba ya mambo mbalimbali kwenye maisha yetu ambayo tumeyapanga. Mfano, unahitaji kusafiri na familia, unahitaji kulipa ada. Ada labda unalipa mara mbili kwa mwaka au mara moja kwa mwaka, lakini hujajipanga kwenye hichi kipindi kujua kwamba baada ya miezi 6 nahitaji kulipa ada, baada ya mwaka nahitaji kulipa ada. Kwa hiyo wewe hela yako ikija yote unaitumia, haubakishi.
Utajipanga mwezi ule ule wa ada.
Ehe, sasa ikifika mwezi wa ada ule ambapo ada inahitajika, kwa sababu huku mtoto si anaendelea kwenda shule, kwa hiyo haikuletei shida. Lakini ikifika kipindi ambacho ada isipoenda, mtoto haendi shule, kwako wewe pale ndo inakuwa stress sasa.
Unaenda kukopa.
Ndo unaanza kuhaha, unatafuta pesa kwa namna yoyote ile, utaenda huku, utamuomba huyu, utamuomba yule.
Mkopo.
Hivyo baadaye utajikuta tu umeenda kwenye mkopo.
Kwenye madeni.
Ehe, hivyo. Lakini pia kingine unakuta watu wanafanya vitu ambavyo viko yani juu ya uwezo wao. Sasa tukija mfano kwenye ada hapo, unaweza kukuta kuna mzazi mwingine anampeleka mtoto kwenye shule ambayo hana uwezo nayo, iko nje ya uwezo wake.
Iko nje ya mapato yake.
Haiwezekani yani kwa kipato chake haiwezekani kumpeleka kwenye hiyo shule, lakini anampeleka kwa sababu anajiaminisha kwamba kuna mikopo anaweza kapata ikamsaidia yule mtoto kwenda, na anaamini kwamba bana pale ndio sehemu ambayo ni sahihi mtoto wake kusoma. Wengine wanaenda kwa sababu tu nani.
Lakini hiyo yote ni kwa status, eh?
Yes, kuna wengine ambao wanafanya hivyo kwa sababu ya status.
Unatengeneza status.
Kwa sababu wewe wenzako wote wanampeleka mtoto pale au wanapeleka watoto wao pale. Kuna mmoja alinifuata akaniambia, bana, mimi niliamua kumshusha mtoto kwa sababu nilishaona hali yangu imebadilika, kwa hiyo nikaamua kumshusha. Na hiyo kwa mtoto wake inakuwa changamoto kidogo, lakini niliamua kumshusha na ilikuwa shida kwa mtoto mara ya kwanza, lakini nikakaa naye, nikaongea naye, nikamuelezea mpaka baadaye akazoea. Alikuwa anaenda na school bus, sasa hivi inabidi atembee kwa mguu.
Kwa mguu akapande daladala.
Lakini mama alishaona hapa akiendelea hivi mimi nitapata shida na tutashindwa kuishi maisha huku nyumbani.
Tutagota.
Kwa lazima tuangalie vile vitu vya msingi, alafu tuishi ndani ya uwezo wetu mpaka pale uwezo wetu utakapoongezeka ndo tunaweza tukafanya vitu vingine. Kwa hiyo unakuta watu wengi tu wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini vile vile tukija kwenye mikopo, kuna mikopo ambayo inatolewa alafu yale masharti yale mtu hayaelewi vizuri, hatujasoma na kuelewa. Kwa hiyo unakuta mtu anakopa leo, anaambiwa riba 30%. Kwa sababu anahitaji hela anachukua.
Si nataka hela chapu, alafu nina shida nayo.
Na unachukua, si ushaiona? Hata kikwambia 50 unachukua.
Alafu hela yenyewe haina hata usumbufu.
Umeona? Alafu tunaona kama tuna uwezo wa kuilipa. Sasa pale unapoanza kulipa ndo unagundua kumbe ni nyingi. Kwa hiyo unajikuta watu wengi anarudisha tu riba, anarudisha riba, anarudisha riba, anarudisha, haja clear ule mkopo, yeye anarudisha riba tu.
Maji yanapanda mlima. Riba ipo.
Ipo pale pale. Umekopa milioni, unarudisha laki tatu, laki tatu, laki tatu, laki tatu, milioni iko pale pale. Sasa mambo yakishakuwa makubwa, mazito, baadaye anakopa tena sehemu nyingine. Ndio maana uliona zilikuja hizi mikopo ya kwenye application hii. Naona siku hizi kama imepungua hivi, sioni, nahisi wameweza kudhibiti somehow.
Ndio, hivyo eh?
Kwa hiyo ilikuja mingi, unakuta mtu ana ile mikopo hata 10 imepangana hivi.
Kakopa huku, kakopa kwenye hapo.
Sijui app hii, app hii, app hii.
Alafu wakianza kudai wanatumia hadi ndugu zako message. Mimi nilikuwa napata message za watu bwana.
Sasa ile inakuletea, sasa ile inaweza kukuletea depression. Mimi alinipigia dada mmoja kutoka Dodoma. Simjui anijui. Aliona tu akanipigia simu, naomba nisaidie. Sasa unajua mtu mzima akikupigia mpaka akalia kwenye simu, maana yake hilo jambo ni nzito. Hadi mimi nikawa na wasiwasi.
Ameshikwa
Nikawa na wasiwasi kwa sababu kiukweli wapo watu ambao wanachukua uhai wao kwa sababu tu ya madeni.
madeni.
Kwa hiyo ni watu wanahitaji kuwa na uelewa, lakini pia tusitumie 100% ya kipato chetu, tuweke akiba. Akiba kazi yake ni kutusaidia baadaye. Umeona, hiyo itaweza kutusaidia. Sasa nikija sasa kwenye
Kwa nini tukope?
kwa nini tukope? Sasa kuna watu wanajiaminisha kama ulivyosema awali.
Maana kuna mtu mwingine anakopa kwa sababu hela zipo tu, ameona kuna mkopo, We, kuna basi ngoja na mimi nikope, hana chochote amepanga nacho, ni mkopo tu upo.
Yes, inatokea. Inatokea kweli. Mi kuna mtu alikopa eti kwa sababu aliona riba ni ndogo. Kwa hiyo hela iko tu kwenye account. Hana chochote cha kuifanyia. Kwa sababu watu wakija, bana naomba niazime hivi, unaona si ipo, unajikuta umempa. Hauna ile hela, yule umemsaidia kukopa, ndo wale sasa ambao bana nilimkopea fulani, nilimkopea fulani, umeona hivyo. Sasa ukimkopea fulani, maana yake wewe unajiingiza kwenye hatari kwa asilimia kubwa sana.
Maana na wewe unadaiwa hapo.
Wewe ndo unadaiwa, sio yeye. Ni wewe ndo unayedaiwa. Wewe utamdai yule, lakini wewe ndo unadaiwa huku kwenye taasisi. Sasa swali ni kwamba wewe huyu uliyempa hizo fedha, uliyemkopea huyo, una uwezo wa kumdai kama wewe utakavyodaiwa huku?
Hapo sasa.
Ngumu.
Tuje hapa.
Ndio.
Kwa nini tukope? Yaani tukope kwa nini?
Aha, okay, yani okay. Ah, okay. Nadhani swali lako sasa ni kwamba ndio ya maana, si ndio?
Si tumesema tunaweza kukopa kwa ajili ya mambo.
Yaani hapo ndo tunakuja kwenye tofauti, kuna mikopo mizuri na mikopo mibaya. Sawa? Sasa mkopo mzuri ni ule mkopo ambao unaenda kuzalisha. Kwamba jamani, mimi nimechukua mkopo sasa, mimi nadaiwa, hata wiki iliyopita nimechukua mkopo. Lakini ule mkopo niliochukua unaenda kuwekezwa sehemu ambayo naielewa, naifanya kwa muda na najua mapato ambayo natarajia kupata kutoka kwenye hiyo sehemu.
Huo uwekezaji.
Ehe. Sasa tukija mfano, kuna watu wanakopa kwa ajili ya kuanzisha biashara. Sasa wewe biashara huijui, hujawahi kuifanya, ndo unaianza. Hiyo ni hatari sana.
Riski.
Ni hatari sana. Kwa sababu hiyo biashara ikifa na wewe tena unakuwa una shida, kwa sababu bado atakudai, bado ataendelea kudai.
Na unadaiwa bado.
Kwa unaweza ukakopa kwa ajili ya kukuza biashara ambayo tayari unaijua. Kwamba biashara yako ushaifanya na umeona okay, nahitaji kuiboost. Labda nina orders ambazo siwezi kuzifulfill sasa hivi, nahitaji kupata more. Labda umekuwa ukifanya biashara sasa hivi unahitaji hela ya kwenda kuchukua mzigo mkubwa kuufuata mwenyewe China. Lakini biashara huku tayari unaifahamu na unaielewa.
Na kuna watu wameenda na hela China wametumia maronya ronya hapa.
Ndiyo, inatokea
Umefunga kingine kinakuja kingine.
Kinakuja kingine, umenipata?
Hasara hiyo, ushaingia kwenye deni.
Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana kwenye hii dunia, kwenye mambo haya ya pesa haya. Umeona hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukakopa kwa ajili ya vitu ambavyo vinaenda kuzalisha na tunavielewa. Ndio maana tukisema Mo anadaiwa, hakuchukua ule mkopo alafu akampeleka mtoto wake shule. Hakuchukua ile alafu akaenda sijui vacation na familia. Hapana, amechukua ile akaenda kufanya biashara au kuwekeza kwenye biashara ambayo anaifahamu, lakini vile vile anakuwa na kitu nyuma ambacho kinaweza kuback up. So mfano nimechukua mkopo, nimeenda kufanya biashara, kwamba hata ile biashara isipoenda niwe na kitu kingine ambacho kinaweza kuweza kuback up pale, kulipa.
Kubaka.
Yes. Kwa hiyo
Na wanaosema Mo anadaiwa mlikuwa naye wakati anachukua mkopo.
ndio hivyo sasa.
Sio kwa nini watu wanasema Mo Dewji mwenyewe wewe ulikuwepo akikopa au unajitia tu moyo.
Haukuwa naye Ndio hivyo tena. Asu wanaona taarifa zile hivyo, na inatoka kweli wafanyabiashara waga wanakuwa wanadaiwa, lakini uzuri anaelewa anachokifanya.
Ndio.
Kwa yeye kwake kabla hajachukua ule mkopo amefanya tathmini ambao sisi hatufanyi sasa. Yeye amefanya tathmini, ameangalia okay, nahitaji kufanya kitu A, na uwezo wa kuchukua fedha zangu nilizokuwa nazo au na uwezo wa kuchukua kwenye vyanzo vingine, ipi ni bora zaidi?
Yeah. Okay.
Anakaa pale anafanya tathmini, anaangalia. Ndio maana saa nyingine unakuta anakopa nje ya nchi, sio ndani ya nchi, kwa sababu ashapiga hesabu zake, ameona huku ni bora zaidi kuliko huku kwa sababu zake ambazo hata mimi sizijui, lakini lazima afanye tathmini.
Anajua yeye mwenyewe.
Lakini sisi hatufanyi tathmini. Umekuja hapo unahitaji hela, tap, umeshachukua hela. Umenipata? Sasa hiyo lazima itakuletea changamoto. Lazima itakuletea changamoto.
Okay. Wapo wanaosema mikopo ni kama uteja, kama ulevi tu. Yaani unakuwa unajikuta unakopa kopa.
Yeah.
Inakuwaje?
Okay, so unajua lazima tuangalie tabia yako wewe. Tusisingizie mikopo, tunaangalia tabia zako wewe na namna ambavyo unaishi. Kwa utakuta mtu yeye anapenda, mara nyingi unakuta watu wa namna hiyo wanakuwa wana kasaiko fulani ka watu ambao wanaishi au wanafanya vitu fulani. Kwa hiyo unakuta yeye yuko pale amezungukwa na watu wa namna hiyo, alafu labda yeye uwezo wake labda sio kihivyo.
Amezungukwa na watu wengi.
Kwa hiyo anafanya lolote lile aweze kuendana na wale watu. Lakini vile vile kuna wale watu ambao unajua ukishakopa alafu kipato chako kimepungua, unajikuta huwezi kulipa ule mkopo. Kwa hiyo unaingia kwenye mkopo mwingine. Kuna wale ambao wanachukua mkopo ili kulipa mkopo.
Unaongezeka mkopo.
Ehe, sasa unaongezeka wa pili, baadaye utaongezeka. Kwa sababu ukiongezeka wa pili nini kinazuia hata umeona, kwa unakuta yuko pale tu.
Inafika mpaka 7.
Kwa akitoka mmoja anaingia mwingine. Akitoka mmoja anaingia mwingine. Lakini kiukweli huwezi kulala vizuri.
Yote hiyo ni money literacy.
Ni illiteracy tu, kutokuwa na elimu ya ya kutosha kwenye masuala ya fedha.
Mhm.
Umeona? Na fedha ukitaka kukaa vizuri, mimi nawaambiaga watu ukitaka kujikwamua kifedha lazima ukubali kurudi chini. Yaani lazima ukubali kurudi nyuma.
Mm.
Saa zingine unaweza ukahitaji kuhama hapo unapoishi, na hizi ni mbinu zingine za kupunguza au za kuondokana na madeni.
Mm. Ulikuwa unakaa nyumba fulani. Mm.
Inawezekana ukahitaji kuhama hapo unapoishi. Inawezekana ukahitaji kuuza baadhi ya mali ambazo unazo. Mimi na mtu ilibidi auze gari.
Mm. Okay.
Umeona eh? Kwa sababu nina gari ndio, lakini nina madeni ambayo kipato changu cha sasa hivi hakitoshi hata kulipa riba.
Ndio.
Natokaje? Ni bora niuze ile gari, nitoke hapo, alafu nianze upya.
Uanze upya.
Kwa usipokuwa mwangalifu kwenye maisha na hii mikopo, kuna siku utaanza maisha upya.
Mm. Mm.
Na inabidi ufanye hivyo. Usipokubali kufanya hivyo, utapata shida kubwa sana. Umeona hivyo.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana ukabidi uuze mali, umeona, uanze kuishi maisha ambayo sio ambayo umeyazoea.
Mm.
Kama watoto wako shule, kuna time unaweza ukajikuta unalazimika kuwahamisha shule, na mtoto kwake ni changamoto sana kumtoa kwenye shule fulani ya juu ukamrudisha chini.
Kuwahamisha. Mm. Lakini hamna namna.
Lakini inawezekana hakuna namna.
Mm. Mm.
Ili asipitie hapo, bora umwache kwanza chini mpaka ukikaa vizuri, au utumie fedha zako vizuri. Lakini mwanzo uliongea pia kuna wale ambao wanapata hizi changamoto kwa sababu labda ya changamoto ya kiafya, matibabu na nini.
Mhm. Mm.
Bado tunaanzia kwanza kwenye umuhimu wa kuwa na bima ya afya, lakini vile vile kuwa na mfuko wako wa dharura.
Mm. Mm.
Lazima uwe na fedha ambazo umeziweka pembeni kwa ajili ya dharura. Na inawezekana dharura yenyewe hiyo fedha ulioweka pembeni isitoshe, lakini angalau itakusaidia kuanzia sehemu fulani.
Mm.
Na masuala ya kiafya pia, saa zingine ni rahisi kupata msaada kutoka kwa watu wa karibu. Umeona, sisemi saa zote, nategemea na saiko yako ulipo, ehe, yes.
Mm. Inategemea na ulipo, familia ikoje, ya
Yes, lakini nadhani kama kuna sehemu ambayo watu tunakuaga wepesi kidogo kuweza kusaidia hata kidogo, waga ni kwenye masuala ya matibabu, mtu amehangaika hapo, tunachangia.
ni kwenye wagonjwa.
Ndio maana unaona kuna wengine hata wanaenda kwenye vyombo vya habari huko, watu wanachanga, wanawasaidia, mtu anaguswa, anasaidia.
Mm. Mm. Okay. Lakini mi nataka kuelewa kwa nini sasa hivi kuna wimbi, kuna wakati ilikuwepo yes, lakini sasa hivi ni kama crisis.
Umeona hivyo ya. Ndio.
Kwa nini kuna watu wanadaiwa ovyo ovyo, yani ile ovyo ovyo ambayo kiukweli hata yeye mwenyewe ameshindwa kuelewa.
Yaani unajua, okay, so mimi naweza nikasema kuna vitu kadhaa ambavyo vimetokea.
Kwa nini, nini kimetokea?
Moja nitasema Instagram.
Mitandao.
Mitandao.
Mm.
Hii mitandao pia inawafanya watu waone lifestyle za watu wengine ambao wewe humjui huyu mtu lifestyle yake anaifund vipi.
Mm. Sinema tu.
Umenipata hivyo, wewe hujui. Kwa hiyo ina mchango fulani.
Mm.
Lakini cha pili ni hawa watu ambao wanakopesha wameona fursa. Wameona fursa ya kuweza kupata faida kutoka kwa watu.
Mhm. Mm.
Unajua watu wakiwa hawana elimu, wengine ambao wajanja wanaona ni fursa wao kupata.
Mm.
Ndio maana umeona hata hizo applications zimekuja.
Nimekuwa nyingi pia.
Umenipata, zilikuwa nyingi kwa sababu wameona kuna fursa hapa. Yaani Mtanzania anakopa tu.
Mm.
Yaani yeye as long as hela zipo, leta.
Yeye anajichukulia tu.
Mengine tutajua baadaye.
Ndio sasa mtu ana stress zote za madeni.
Watu hawasomi hata ile mikataba. Yaani unaambiwa hivi wewe unaenda tu, hakuna maandishi yote ambayo umeyaangalia.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ile inatuletea shida.
Mm.
Na sio wao tu, hata sisi saa ingine unakopa lakini uangalii.